Bwana Zamaradi, naona bwana lile ambalo umelianzisha sijui ndio imepitiliza yani kama kama ulikuwepo.
La bango.
Lile jambo lake la bango lile, bango lake lile alikuwa amemwekea mume wake.
Lilitembea lile bango lile.
Ilikuwa ni ile mwezi wa mapendo ule. Ilikuwa kwenye Valentine akaweka bango.
Ilikuwa mwezi wa ndo akaliweka lile. Ah.
Baadaye tukaja tukamwona Harmonize naye kamwekea Kajala.
Naye aliwekaga Harmonize.
Naye akaja kuweka. Baadaye tena ndo kila mtu mara ukaweka, ukamweka, basi tu ona mimi ni kwenye mabango, kwenye mabango.
Hivi washatoa lakini.
Sasa ile ndani inakaa kwa muda, si unalipia? Kwani ni bure pale unalipia?
Unalipia labda kama mwezi mmoja.
Kwa hivyo kuweka kwenye bango na penyewe ni hela imetumika. Mtu hata asipokupa pesa mkononi akiweka kwenye bango tayari pia ametumia pesa yake, kumbuka.
Kajua ni endelevu, yani kila mwezi unalipia kama kifurushi.
Kama pesa ipo linaweza likaendelea kukaa siku zote.
Lakini sasa linakaa nyie huku mnaendeleaje? Maana ile kukaa kwake inategemea na nyie mnaendeleaje.
Ndio maana nimesema kama ipo, linaweza kuendelea tu kuwepo.
Sema sasa kwa mtu kama Harmonize huoni kama kala hasara hivi. Maana kaliweka alafu tena chupa chai imepoza. Unaona kama kala hasara hii.
Kwa Harmonize kala sara.
Kala hasara hii.
Bwana sasa ndugu yetu Asumani yule mwenye vimluzi vyake. Sasa ndo vimluzi kupiga pendo sisi.
Alibi.
DJLB mimi naona kama DJLB lakini hapana kwa kweli.
Wewe ndo lile bango.
Alichokifanya eti kaenda kuweka bango la nani?
Ndio, nimeliona lile bango.
Eti kaenda kuweka bango kubwa, kaenda kuweka bango la nani la kuomba msamaha.
Mimi nikajua ni biashara.
Kwamba anazidi kujitangaza na nini?
Nimechelewa sana
Na UDJ wake. Bango lile anaomba msamaha kwa mkewe.
Hivi kumbe mimi ndo saa 12 jioni nimechelewa.
Yule mama Simba yule.
Ah, yule mama Simba.
Yule mkewe anaitwa Mama Simba, si unamjua?
Namjua, namuonaona. Kumbe lile bango la kuomba msamaha.
Sasa sijui kamfanya nini, lakini Mama Simba ukifikiria kuna siku moja Mama Simba aliwahi kuongea kwamba yeye hata kama anasema kwa sababu anajua hawezi kuwa peke yake. Mwanaume lazima atakuwa na wengine. Sasa sijui ni kosa lipi. Inawezekana sio hilo. Maana kama hilo tunanukuu kauli zake ambazo aliwahi kuhojiwa na vyombo vya habari. Akasema kwamba ana uhakika kwamba yeye mwanaume lazima atani, lakini tu amuheshimu. Umenielewa? Na anasema hata kama nikimkuta mume wangu nitamsamehe tu, tutaendelea na maisha tu yataendelea. Siwezi lakini kuondoka, yani kuondoka hivi ni nini? Sasa huo msamaha najaribu kufikiria. Alibi anamuomba msamaha wa nini? Afu amejiweka yeye. Sio kama kamweka Mama Simba, kajiweka yeye, Asumani kajiweka yeye mwenyewe. Bwana Alibi, alafu kashika ua, alafu kaandika Mama Simba, Mama Simba I'm sorry.
Kamaliza.
Hivyo hivyo.
Sasa hapo kwenye kuyafanya mimi sitaki tukae sana. Tukae kwenye huo msamaha namna alivyouomba. Hapo ndo tatizo. Hapo ndo katutia hila wanaume wote na kutuzalilisha. Maana yake wewe uzalilishaji. Yaani mwanaume unaombaje msamaha hivi?
Lakini kwa wanawake si kama vile nani tena ndo najiona mimi tena ndo mimi tena nimeenda kuomba msamaha wafanya masiara nini we?
Kwamba wewe ndo kila kitu.
Sasa je, nimeenda kuomba msamaha kwenye bango, bango limetembea.
Haina shida. Kama wangeombana chumbani huko.
Ala.
Kwani ukiombwa chumbani wewe ujioni kama ni mtu?
Sasa mtu sio kwani nyewe wengine mnakuwa mnajua?
Sasa si ndo nyie, sisi tujue ya nini? Yaani nyie mkiombana chumbani kwenu itasaidia.
Huku sasa leo kila anayepita analiona, kila anayepita mitandaoni tena anakutana na bango langu.
Ametuzalilisha bwana. Wanaume hatuombagi msamaha hivyo.
Kawadhalilisha. Nyie mnaomba msamaha.
Katuzalilisha sana. Wanaume hatuombagi msamaha. Wanaume tuna aina zetu za kuomba msamaha usiku wa manane.
Ndio kuomba msamaha.
Sitaki niongee vitu ambavyo sio bwana Zura. Usiku wa manane wanaume tunaomba misamaha.
Kwa hiyo unamwambia nini ndugu yako Alibi?
Wewe unaombaje? Unaombaje msamaha kwenye bango? Alibi kwa namna moja ama nyingine ametukosea. Sisi kama wanaume. Alafu mimi sikutegemea kwa mtu kama yeye. DJ mkubwa, unapiga mziki mkubwa kwenye matamasha makubwa. Unaombaje msamaha vile kizembezembe? Maana ile unaomba msamaha kizembezembe.
Hajaomba msamaha kizembezembe bwana.
Sasa pale kaomba msamaha nini Zura?
Sema amua kuweka bango na kuonyesha kwamba jamani mke wangu mimi nampenda.
Kwani magoti sasa hivi ana shida gani?
Mama Simba mimi nakupenda. Mama Simba huko mwenyewe ndio maana msamaha nimekuja kukuombea hapa.
Sawa, magoti ana shida gani?
Magoti sasa akipiga tu.
Kwani asipige goti?
Kwa hiyo nataka apige magoti alafu ajionyeshe kwenye picha, kwenye nani apost tena mitandaoni.
Sio ajionyeshe, kwanza hiyo kujionyesha tu peke yake akosea vile vile. Wanaume hatulilii hivyo hadharani bwana. Hata kama akakosea kivipi.
Au ndio ile mwanaume analia kama simba peke yake usiku wa manane.
Ndio maana nakwambia usiku wa manane unamwomba mtu msamaha kikubwa. Sikiliza bwana mama nani bwana, yaishe bwana. Sisi watu wazima wote tukae tuzungumze tuamalize. Unafikiri tunaleta picha gani kwa watoto? Tunaleta picha gani? Yaani hivyo unaomba msamaha kikubwa. Wewe unaomba msamaha unaweka.
Kwa hiyo sema hii, sema unavyokisema picha gani kwa watoto ndio imekuja sasa hapa watoto nao wakipita.
Unaona? Baba kaeka bango pale.
Wakimwona baba yao wanapita, wanamwona baba yao.
Baba kaeka sana watoto.
Hey, baba mbona pale umesema Mama Simba I'm sorry, umefanyaje mama?
Umemfanyaje mama?
Watoto nao wataka wajue tena mlifanyana nini na mama Mlikosana nini?
Kwa sababu angekuwa msanii tungesema na wimbo mpya. Haya DJ ana nini?
Hapa DJ nayo kwa sababu DJ nao siku hizi wanaimba.
Kwa
Inawezekana DJ naye labda DJ Ali B naye atakuingia kwenye muziki.
DJ Asumani.
Ndio nakwambia.
Kwenye muziki gani bwana, hamna lolote.
Kama maproducer wenyewe siku hizi wanafanya wanaimba, sasa itakuwaje DJ ashindwe?
Hakuna bwana, hana cha basi tusubiri kama ni wimbo.
Mbona DJ Khalid anaimba?
Kama asa DJ Khalid, yule haimbi, yule anashiriki tu kwenye kazi za sanaa.
Ni DJ Ali.
Kama anavyofanya RJ.
Labda naye ndo ametoka ndo na nani?
Kwa kushiriki kwenye kazi za sanaa?
Labda naye ndo inaanza hiyo. Labda wimbo wake ndo unaitwa Mama Simba I'm sorry.
Hamna hiyo kitu. Ye tunakaa kwenye katukosea wanaume, na kikao cha mwisho tulivyozungumza haya mambo tuliyakataa. Alibia na arudia, tutoa hila tena.
Karudi mule mule.
Karudi mule mule. Sababu kikao cha mwisho mwezi wa 11 tulivyokaa ndo haya tumeyakataa.
Aya, Ali B ndo kafunga mwaka tena, kawafungia mwaka wanaume.
Katukosea kiukweli.
Kwa hiyo bora ningeomba msamaha usiku.
Bora ngoma msamaha usiku kiume. Unaombaje msamaha kwenye bango?
Kama nani wanavyosemaga hivyo hivyo. Kuna ndugu zetu nani hao?
Akina nani? Akina nani?
Mjengoni Classic Band kutoka Arusha.
Aliyetishwa na nyoka hata kama usiku ushtuka.
Wana umu ukisikia wimbo una maneno mengi sana.
Manane
Unaitwaje?
Usiku.
usiku kweli kuna mambo mengi.
Usiku wa manane.
Ngoni klabu sisi tunakesha, hata rais wa Jamhuri ya Muungano anasomaga faili zote usiku, usiku wa mambo mengi. Wanaume tunaombaga msamaha kwa wanawake usiku. Papa Jose. Wanaume tunapigaga magoti sana usiku wa manane. Afande na magari ambayo hayana bima. Papa Jose. Wanaume tunapigaga magoti sana
Usiku wa manane.
Bas, bas.
msamaha kwa wanawake usiku.
Hapo tu.
Papa Jose. Wanaume usiku wa mambo mengi.
Kwisha matatizo.
Hapo.
Wanaume tunaombaga msamaha kwa wanawake usiku. Papa Jose.
Bas.
Wanaume tunapigaga
Magoti sana usiku wa manane.
Afande na magari ambayo hayana.
Sasa Ali B ulishindwa nini? Kumbe tayari mlishaambiwa. Wanaume mnaombaga msamaha kwetu usiku wa manane.
Kitu uzima tu.
Wanaume kumbe huwa mnapigaga magoti usiku wa manane. Kwani usingepiga magoti usiku wa manane Ali B? Kwa sababu gani? Ulishindwa wapi?
Ametubwaga.
Na usiku wa manane nafikiri Mama Simba kweli angeacha kukusamehe? Maana usiku wa manane yeye mwenyewe haogopi kukaa macho usiku wa manane, aache kukusamehe. Mbona ingekuwa imeisha hiyo? Amejichelewesha tu mwenyewe.
Mchezo ulikuwa umeishia pale pale. Wewe bango watoto wanaonaje?
Sema tu kajichelewesha mwenyewe bwana.
Yeye mwenyewe ndo kapoteza muda.
Kumbe ilikuwa inawezekana kabisa bwana.
Yeye ndo kauweka.
Usiku wa manane kumbe ilikuwa inawezekana tu, afu mambo yakaenda sawa.
Sasa ndo vipi? Unakuja kutusalilisha kwenye bango pale. Maana yake nini?